Hello. Naam, unasafishaje simu ambayo imeingia kwenye maji? Okay. Let's say kwamba leo tumepata simu iliyoingia kwenye maji na hatujui kama imeingia kwenye maji kwa kiwango gani. Kwa hivyo sasa tunajaribu kuiwasha kuona kama inawaka. Na nimejaribu kuwasha simu inawaka vizuri. Ni kitu gani kinachosababisha mteja aweze kuona ana sababu ya kuipeleka kwa fundi? Wapo kama kila kitu kinakuwa kinafanya vizuri, button zote zinafanya kama inavyotakiwa. Sababu ni moja, hauwezi kujua maji yameweza kuingia kwa kiwango gani kwenye simu, kitu ambacho muda wowote unaweza kuipiga short. So hii ni aina ya Itel simu ambayo imeingia kwenye maji. Tujaribu kuifungua chapchap tuone namna gani unaweza kuisafisha simu iliyoingia kwenye maji kabla kabisa haijapata short. Oh, na ilikuwa haijawahi kufunguliwa kabisa. Naona hata siri nimeivunja mimi. Okay. Fungua faster. Ukiangalia kwenye kioo hapa, oh my God, nafikiri huwezi kuiona. Yeah. Kuna kialama kipo humu, jaribu kufungua kioo. Hope kwamba unaweza ukakiona hichi kialama hichi. Kama kuna vialama fulani hivi vinaonekana haya maeneo vyetu kwamba huwezi kuviona vizuri. Yeah. Hapa nahisi unaweza kuviona, yeah. Kuna vialama viko hapa ambavyo hivi vinaashiria kuliingiwa maji kwenye kioo. Lakini naona tayari yameshakauka, hivyo ni alama ambayo imebaki hivyo. Na hapa kwenye kioo kunaonekana kuna kialama pia kipo, hiki tunaweza kukifuta, tunaweza kukifuta kutumia foam cleaner. Foam cleaner hii inaweza kutusaidia kufuta hichi kioo. Ukitumia tishu itakuwa ni salama zaidi. Ukitumia tishu itakuwa ni salama zaidi kuhakikisha haubaki na madoa madoa wakati wa kufuta kioo. Hakikisha kioo kiko clear, unafuta kwa utulivu na umakini, usije ukadamage kioo. Yeah. Hapa kitakuwa kiko clean. Yeah. Baada ya hapo tunakirudishia mahali pake. Futa pia kwa juu. Sehemu nyeti za muhimu sana za kufuta ndizo unapaswa udili nazo kwa haraka zaidi. Na sehemu nyeti ni maeneo gani? Baada ya kuhakikisha kwamba kioo kiko vizuri na hakionyeshi dalili yoyote ya kuwa na maji ndani, baada ya kuwa tumefuta kiasi, tunaifungua sasa tuje kuikausha sehemu ambazo ni nyeti kabisa kwenye hii simu. Sehemu nyeti ni humu. Nabandua hii stika, weka pembeni, bandua karatasi ya nini ya button. Karatasi ya button naibandua kwa utulivu kabisa, sababu kwa vyovyote vile lazima kwenye button huku kama hazikuwa zimefunga vizuri maji yatafika. Na kama unaweza kuona tayari kunaonekana kuna kama vile kutukutu fulani hivi. Naweza kuona hiki kitu uvundo uvundo fulani hivi ambao unatengeneza ishara ya maji kuwa yameingia kwenye hii simu. Utakachokifanya, chukua ka petroli kiasi, miminia hapo, chukua mswaki, kisha mswaki wako ni msafi, natakiwa uiswafishe. Baada ya kuiswafisha ikawa iko swafi, rudi huku nyuma pia miminia kiasi ka petroli.
Then rudia tena usafishe na mswaki. Haya ni maeneo ambayo ni nyeti kabisa ambayo unatakiwa uweze kuyasafisha kwa haraka zaidi. Baada ya hapo, tunahitaji blower, tuipulizie humu ndani kuondoa mafuta tuliyoyaweka humo, lakini pia kama kuna maji yaweze kukauka. Blower unaipiga piga kiasi tu, usipulize kwa sana kiwango ambacho kitasababisha matatizo zaidi. Yeah, hii inatosha kwa mchemko tulioipa. Kijaribu pia kupitisha huku kwenye nini, kwenye button hizi, naona kama zina vialama alama. Miminia tena kiasi ka petroli, safisha kwa mswaki, then blower tena kiasi. Kwa simu ndogo sio kazi kubwa kusafisha, ni kazi ndogo sana ambayo unaweza usichukue hata dakika 5. Itawezekana kuchukua hata dakika 5 kwa sababu ni video unayoifanya. Unahakiki mkanda wa nini, mkanda wa kioo uko vizuri ya mkanda wa kioo uko vizuri, hauoneshi kuwa na kutu yoyote. Kwa hivyo bado ya moto imechemka, na hapo tatizo unakuwa umesha resolve. Turudishie haka hapa baada ya kupiga na mswaki kameweza kuruka, tukarudishie mahali pake ya naweza kurudi. Okay. Baada ya kumaliza swala hilo la kukausha, tuirudishie kwenye housing yake, then tuitest tena. Housing yake ukiangalia batani bado ziko clear, hakuna batani iliyoingiliwa na maji. Tunairudishaje button? Kuna haya matundu hapa, hili tundu moja hili liko hapa na lingine liko huku, na matundu yanaingia kwenye tundu moja hapa, hili na hili huku. Kwa hapo ndio utakuwa umeirudishia button kwa usahihi. Ukilenga matundu vizuri, utakuja kumalizia tundu la mwisho hapa, bado nalo ukilenga vizuri, basi button zitakuwa zimerudi mahali pake bila changamoto yoyote. Okay. Jaribu kuwasha nawaka vizuri, na hata kile kialama humu ndani hakionekani tena. Na baada ya hapo hakiki button 1 2, my God, nitingisha betri. Hakiki button 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 nyota star hash leli. Okay, futa, nafuta vizuri. Menu, naingia kwenye menu, scroll down, right, left, zote zina function clear kabisa. Kwa hivyo hapo tayari issue nzima ya kusafisha ya simu iliyoingia kwenye maji unakuwa umeshaimaliza kikamilifu. Inawezekana ikaja kwako ikawa haina shida yoyote ile wakati wa kuikagua, lakini unatakiwa ufanye process kama hizo kama tahadhari kuondoa mazingira ya kutu yaliyokuwa yamejionyesha uvundo uvundo ambao ulikuwa unaonekana, lakini pia dalili zote za maji ambayo yako ndani ama kutu inaweza kuwa inaendelea kujitokeza, kuidhibiti kabisa kabisa isijirudie, na kuwa unakuwa umeisolve tatizo zima la simu kuwa imeingia kwenye maji. Rudishia stika yake kama kawaida ama kama ilivyokuwa na kuifunga simu kikamilifu. Asante kwa kuendelea kufuatilia channel yako Electronics Repair Class TZ. Usisahau kusubscribe kama haujasubscribe, like, share, comment yako ni muhimu sana, itatujenga zaidi. Electronics Repair Class TZ, we are for you.
Peace.